Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika channel ya Dimmo TV. Channel hii imekuwa ikiwaleteni madarasa yanayohusu tiba zetu za asili. Kama ni mara yako ya kwanza, nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Darasa letu la leo nitapata kukufunza namna gani ambavyo unavyoweza kuondosha uchawi katika mwili wako. Ni namna gani ambavyo nitakavyokufunza siku ya leo jinsi ya kutengeneza dawa ya kuondosha uchawi katika mwili wako, namna utakavyoondosha majini wa kichawi katika mwili wako. Kwa wewe ambaye uliyekuwa na changamoto ya matatizo ya kichawi katika mwili wako, aidha labda unasumbuliwa na majini wa kichawi katika mwili wako, hii ni fursa nzuri sana ya kupata kufahamu jinsi ya kutengeneza dawa ya kuondosha uchawi mwilini. Kuna vitu vya msingi sana ambavyo inabidi wewe uweze kuvizingatia. Kitu cha kwanza ni lazima upate makusanyo ya dawa zile ambazo mimi nitakazokuwa nimekuorodheshea au nimekutajia. Hichi ni kitu cha msingi. Kwa kama una kalamu na karatasi, chukua fursa hii ya kuweza kuviorodhesha vitu hivi kwa kuviandika ili uweze kuvikusanya na upate kutengeneza dawa ya kuondosha uchawi na majini wa kichawi katika mwili wako. Kitu cha kwanza kabisa, jitahidi uweze kuandaa dawa ambayo inaitwa Ntulatula. Hii Ntulatula au Ndulele, utachukua mizizi yake. Dawa hii ni maarufu sana na imezungumziwa na matabibu wa namna mbalimbali kwa sababu ni dawa yenye muujiza mkubwa sana katika kuondosha matatizo mbalimbali katika miili yetu dhidi ya majini, mashetani na uchawi. Kwa chukua mizizi ya Ntulatula, iwe ina wingi kiasi, iwe na wingi kiasi. Kama utaingia porini, labda mti huo ufahamu, basi huu mti huwa unakuwa una matunda yenye mithili kama ya nyanya chungu hivi, sawa? Kama nyanya chungu hivi au kama nyanya zenye rangi ya njano, manjano manjano. Huu unaitwa Ntulatula. Kwa chukua mizizi yake. Baada ya kuchukua mizizi ya Ntulatula, tafuta gome la mwavi au gome la kiapo. Kwa watu wa bara ni gome la mwavi, kwa watu wa ukanda magharibi huko nasema kiapo. Kwa tafuta gome la kiapo. Dawa ya tatu ni mzizi uliovuka njia. Ni mzizi uliovuka njia, yani ule mzizi uliokatiza njiani ambapo watu wakipita wanafanya kama kuvuka au kutambuka. Huu ni mzizi wa vuka njia au mzizi uliovuka barabara. Dawa ya nne ni mzizi wa mkunazi. Dawa ya nne ni mzizi wa mkunazi. Hii ni dawa ya nne au ni kifaa cha nne, mzizi wa mkunazi. Kifaa cha tano basi ni mafuta ya samli. Kifaa cha tano ni mafuta ya samli. Na samli hapa nazungumzia ni samli ile ambayo ni original kabisa, ambayo ni ile mbichi inayoenguliwa juu ya maziwa. Usichukue mafuta ya samli tiririka. Yani kuna yale mafuta ya samli yanayotumika kupikia, hayo hayafai. Chukua samli mbichi ile ambayo inayouzwa kwa Wamasai, inapatikana Usukumani, Unyamwezini, sawa. Chukua yale mafuta ya samli original kabisa. Haya ndio mafuta ya samli ambayo yanayohitajika, mafuta ya mgando, kwa sababu ni samli ya kuganda hivi, imegandika. Kwa hiyo baada ya kuwa umeshakusanya hivi vifaa vyako vitano au vitu vyako hivi vitano, utakachokifanya, hii mizizi yote inatakiwa uichome kwa pamoja, bi maana uiunguze kwa pamoja ili ipatikanike jivu lenye asili ya weusi, bi maana tunaita sembe nyeusi, ipatikanike unga uliokuwa mweusi. Kwa hiyo hichi ni kitu cha msingi sana. Kwa unachukua mizizi yako unaiunguza katika chungu, unainguza katika chungu au unainguza katika sufuria au kifaa chochote ambacho kitakurahisishia wewe kuichoma na kupata unga uliokuwa mweusi. Hii ndio dawa ambayo sisi tutakuwa na ihitaji. Kwa hiyo sasa, baada ya kuichoma hii mizizi yako yote minne, bi maana mzizi wa vukanjia, mzizi wa mwavi, mzizi wa mkunazi na mzizi wa ntulantula, baada ya kuunguza unapata unga mweusi. Sasa utachukua mafuta yako ya samli kisha utakoroga nayo kwa pamoja, bi maana utachukua kopo utachanganya na mafuta ya samli, unaikoroga sasa upate dawa yenye asili kama ya mafuta mafuta hivi yaliyochanganyikana na hii samli. Unachanganya kwa uzuri. Baada ya kuchanganya kwa uzuri, kitakachokuwa kimebakia ni swala la matumizi. Kwa hiyo utakuwa unajipaka asubuhi na jioni hii dawa, sawa. Baada ya kujipaka sasa, utachukua dawa nyingine utaitia katika makaa ya moto, umeelewa? Alafu ujifunike na shuka ili upate moshi, umeelewa? Kwa hiyo baada ya kujipaka haya mafuta au hii dawa, alafu unachukua dawa nyingine unaiweka katika moto, unajifunika na shuka, alafu kisha unatia manuizi ya kuondosha uchawi na majini.
Na maana ule moshi unakuwa umekupata baada ya kuwa umeshajipaka hii dawa. Kwa hiyo hii dawa ndivyo inavyotumika hivyo. Kwa unajipaka kwanza mwili mzima, na baada ya kuwa umeshajipaka unachukua dawa nyingine ya pili, unaweka katika moto, unajifunika na shuka, alafu kisha unatia manuizi ya kuondosha uchawi na majini katika mwili wako. Ndivyo namna utakavyoweza kutumia hii dawa. Vile vile pia napenda kuwapeni taarifa nyinyi fansi wangu, ndugu zangu, jamaa zangu, rafiki zangu kwamba nimeunda group la WhatsApp. Nimetengeneza group la WhatsApp. Kwa hiyo kama utakuwa unahitajia kujiunga katika group langu hili la Dimmo TV ili upate kujifunza mambo mbalimbali yahusuyo masuala ya tiba za asili, basi wakati huu ni wako sasa kuweza kupata mafunzo mbalimbali kwa kutumia njia ya WhatsApp. Utajifunza elimu nyingi sana hapo, utajifunza siri nyingi za kimaisha na mambo yahusio masuala ya majini na tiba za asili na visomo vya dua. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji kujiunga katika ile group, basi gharama yake ni thamani ya pesa ya Kitanzania shilingi 20,000. Shilingi 20,000 itakuwezesha kujua mambo mbalimbali ya tiba za asili. Kwa tuma namba yako na utume kiasi hicho. Kama uko USA, Ujerumani, Saudi Arabia, Oman, Kenya, Uganda, Mozambique, basi fursa ni hii hapa kujiunga group la WhatsApp la Dimmo TV. Gharama yake ni thamani ya Kitanzania shilingi 20,000, na unatuma pia na namba zako za simu, basi nakuunga katika group la Dimmo TV ili tupate kujoin kwa pamoja, tujadiliane mambo mbalimbali ya tiba za asili. Kwa hiyo fursa ni hiyo hapo. Kwa kama unahitajia, tuma shilingi 20,000 pamoja na namba yako ya simu ni kuunge katika group la Dimmo TV. Kwa kama unahitajia visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, basi waweza kuwasiliana na mie kupitia mawasiliano yangu yapo hapo chini katika sehemu ya description na katika screen hapa namba zangu zinapita. Au kama hupo katika mji wa Dar es Salaam, basi waweza kufika ofisini kwangu Tegeta jijini Dar es Salaam. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.